Mataifa haya mawili licha ya matukio ya kihistoria. Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, tunaenda kaunti ya Nakuru, tunaenda katika masala ya elimu ambapo tunaarifiwa kwamba mtihani wa darasa la 8 KCPE na ule wa darasa la 6 KPSEA unakamilika hii leo kote nchini. Takriban wanafunzi milioni 2.6 walisajiliwa kufanya mtihani huo. Wizara ya Elimu imesema kwamba mtihani huo haujakumbwa na visa vya udanganyifu licha ya changamoto mbalimbali kwa wale ambao walikuwa na matatizo ya kiusalama, mafuriko, kutosajiliwa au kupata changamoto za kiafya. Evans Asiba anaungana nasi mubashara kutueleza yanayojiri Nakuru kuhusiana na mtihani hiyo ya mwisho siku hii ya leo. Evans Asiba, una yapi ya kutueleza?
Naam, Lulu, uliyosema ni hakika kwamba kuna hilo limejitokeza hii leo katika siku ya mwisho, ikiwa siku ya tatu ambapo tu watahiniwa hao wote wana nafasi hiyo ya kujionyesha lile ambalo wamesoma kwa muda miaka 8 au miaka 6 ambao wamekuwa shuleni. Na akizungumza katika kaunti ya Nakuru, yule katibu kutoka Wizara ya Masuala ya Mazingira pamoja ikiwemo na mabadiliko ya tabia nchi, mhandisi Festus Ngeno ametaka tu pengine wale walimu wakuu wa shule tofauti tofauti na vile vile pia wazazi kushirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba pengine wale wanafunzi ambao hawajaweza kufanya mtihani kote nchini kwa kutokana na sababu moja au nyingine, wote wamesajiliwa upya na kuhakikisha kwamba wamefanya mtihani, haswa wale wa darasa la 8, ikizingatiwa kwamba hakutakuwa tena mtihani mwingine wa KCPE. Na pengine pia kamishna kaunti hii Loyford Kibaara pia akizungumza akiwa mmoja wa wale ambao walikuwa hapa tulipo katika afisi zake hapa Nakuru. Lakini moja kwa moja hacha tumsikize Engineer Festus Ngeno pamoja na kamishna kaunti hii walichokuwa nacho hapa awali katika mazungumzo yao.
There might be some students who might have missed exams or because of sicknesses and such instances. I think what has happened is that the government has put in place the measures to make sure that those students who have missed this Kenya Certificate of Primary Education in this period will be able to sit for those exams, because there is no other class that will be doing this KCPE any other time. So the government is putting in elaborate plans to make sure that any student, any pupil that has missed the KCPE will be made, plans are being made to make sure that they sit for that exam, especially those who are sick, that those who have not been able to do this exam, or those who are in areas that have been affected by other incidences. Noting that there will be no other time that Kenya Certificate of Primary Education will be issued. There is no KCPE next year.
I can comfortably say that we have done it well. And today being the last day for KPSEA and KCPE, we hope to conclude well. From Monday to today, in Nakuru County, we had no cases, no difficult cases, and a case like just one that we had where a juvenile was in prison for like crime committed, she's still doing the exams wherever she is. So out of the candidates that are sitting for the exam, all of them have actually done their exams, and we had no incident reported so far.
Naam, hawa wawili hao ni kamishna kaunti ya Nakuru Loyford Kibaara pamoja na yule katibu kutoka Wizara ya Masuala ya Mazingira kwa jina Festus Ngeno wakizungumza hapo awali na wanahabari katika kaunti ya Nakuru. Lakini cha mno ni kwamba kati ya hao wanafunzi hao watahiniwa milioni 2.6, milioni 100,000 ni kutoka kaunti ya Nakuru ambao wamekuwa wakifanya mtihani huo wakiwa kutoka upande niseme tu kwamba KPSEA pamoja na KCPE. Lakini tu kwa kiufupi ni kwamba wale watahiniwa katika shule za umma walikuwa 27,161 wakiwa wavulana, wasichana wakiwa 26,222, na kwa jumla katika shule za umma wakiwa 53,421, na katika shule zile za kibinafsi wanafunzi wavulana walikuwa 4,749 na wasichana wakiwa 4,827, kwa jumla wakiwa 9,521. Na pengine wanafunzi Wale ambao walijisajili moja kwa moja kwa baraza la mitihani nchini KNEC walikuwa 122, wavulana na wasichana wakiwa 108, kwa jumla wakiwa 220. Katika upande watahiniwa waliokuwa wakifanya mtihani upande wa KPSEA walikuwa wanafunzi katika shule za umma, wavulana wakiwa 24,581 na wasichana wakiwa 23,919, kwa jumla wakiwa 44,500 katika zile shule za kibinafsi, wote wakifanya mtihani huo. Kwa jumla niseme tu kwamba ni mtihani ambao umechukua siku tatu pasipokuwa na hitilafu yoyote. Tumemsikiza yule kamishna wa kaunti hii Bwana Loyford Kibaara akichukua nafasi ile akiwaomba wazazi ni wakati ambao wahakikishe kwamba watoto wanapoondoka katika shule na kurudi katika nyumba, pengine nyumbani, wajibike na kuhakikisha wajue kwamba ni wapi watoto walipo, na vile vile pia kujua kwamba kwa muda wa miezi miwili watakuwa nyumbani, wasije wakapotoka au wakafanya lile ambalo haliwasili la watoto kufanya, pengine kwa njia moja kuhakikisha kwamba pengine kizazi kijacho kiko sawa. Kutoka kaunti ya Nakuru, basi nitakuwa nikirejesha kwake Mashirima Mie Evans Asiba. Lulu, kwako.
Naam, shukran sana Evans Asiba, kwa hakika leo mmebatiza majina mengi siku hii ya leo.